Mkutano wa serikali ikikamilika leo hii katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, Rais amechukua fursa hiyo na kuwahakikishia Wakenya kuwa uchumi wa taifa uko imara. Rais akiwahutubia wanahabari baada ya mkutano huo, alisema kuwa taifa sasa haliko kwenye hatari ya kushindwa kulipa madeni yake, akisema kuwa mikakati walioweka imezaa matunda katika sekta ya uchumi.
I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us down on many aspects of spending. Make sure that we reduce the accumulation of expensive debt.
Rais akisema kuwa ufadhili wa hivi majuzi wa Eurobond uliosakwa na serikali unaonyesha imani wawekezaji walionayo kwa taifa la Kenya, hili akisema limeafikiwa na mikakati ambayo serikali imeweka.
Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth.
Aidha, Rais amesema kuwa kushuka kwa thamani ya dola kutoka takriban shilingi 160 hadi shilingi 142 umesaidia pakubwa katika kupunguza deni la taifa kwa takriban shilingi bilioni 700.
Enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment. In turn, this has reduced our overall debt by Kenya shillings 722 billion and also reduced our debt service costs by Kenya shillings 195 billion over the next years, saving the country a total of almost a trillion Kenya shillings.
Na huku suala la gharama ya maisha likiendelea kuzungumziwa na wanaopinzani, Rais alitetea mikakati ambayo ameweka anayosema imesaidia katika kupunguza gharama ya maisha, akichukulia mfano wa kupungua kwa bei ya unga.
The interventions we have made have been deliberate and intentional in areas that will ensure that the cost of food begins to go down. Today, in our shelves, we had prices of unga at 230, 240. Today, we have prices of 140 or thereabout. A whole 100 shillings difference. There are ripple effects in all food items.
Rais akisema kuwa huu ni mwanzo wa kuhakikisha kuwa taifa linatumia ushuru unaokusanywa ifaavyo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.